Yes, kutokea Plus 255, hii ni Kiswahili TV on air. Jina langu mimi naitwa Decobi. Nipo na Chuga Mike and Queen Diparato, mwanamama mwenye jiji lake. Kwa sasa yuko na ngoma fulani ambayo ni kali sana, inaenda kwa jina la 911. Ni ngoma yenye maadhi ya dance music. Tupo naye kupiga naye stories za hapa na pale, kuongelea show zake, mitikasi zake, harakati zake, lakini kikubwa zaidi pia tutaongelea wimbo wake mpya ambao ni wimbo mkali zaidi ambao unasumbua kinoma noma. Kama bado hujakutana nao, check naye pia kwenye YouTube channel yake, uishi naye usikilize hiyo ngoma afu urudi tuambie pia unaongeleaje mziki wake. Diparato, mambo vipi la mama?
Poa, mambo ni aje?
Mzuka ni mwingi, harakati zinaendaje?
Ah, ni baridi baridi.
Hongera kwa kazi kali sana, ni kazi ambayo pia inasumbua, lakini pia tumekuona kwenye matamasha mbalimbali pia unasumbua kinoma noma. Tumeona show yako pia uliofanya kwenye jukwaa la Samia Serengeti Festival ilikuwa nzuri sana.
Asante sana, tunazidi kuwakilisha, tunakandamiza, lakini pia tunaendelea kubeba brand yetu kubwa ya A-Town A City to the world. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa chance zote tunazozipata katika maisha na riziki za kila siku, maisha yanaenda.
Kwenye mziki wako unaonyesha unatumia effort kubwa sana, nguvu kubwa kufanya mziki wako. Support kubwa Diparato anaipata kutoka kwa nani?
Support kubwa naipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi. Ndo yeye ananisaidia, yani ananinyoshea maelezo yote, yani kwenye kila kitu. Yani kombe langu, wanyang'anyi ni wengi, wanaotaka kukurudisha nyuma saa nyingine wanatokea wengi, lakini mishale wanalishwa na Sagodi mwenyewe, moto inaendelea kulia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo big support I get from God, another one from my family and Rato Nation. Ndio support kubwa ambayo naipata kutokana na kampuni yetu yenyewe ya Rato Nation. Movement zinaendelea pamoja na wana wangu wote walioko Rato Nation wanasupport sana, kwa hiyo movement zinaenda.
Ni meneja gani pia anawekeza mkwanja wa kutosha pia pale Rato Nation tunaweza kushuhudia mziki mzuri, movement zinasonga, lakini pia mambo mengine kibao pia tumeweza kuyaona yakifanyika pale Rato Nation?
Kwa kweli mkwanja unaoingia kwenye mziki wangu unatokana na kazi zangu. Mimi ni mwanamke ambaye I'm working hard sana kwa ajili ya maisha yangu ya kila siku, lakini pia na biashara zangu ambazo zinanisaidia kunipush kwenye mziki wangu, na mziki wangu unategemeana na mimi. Kwa hiyo mimi na support mziki wangu, lakini mziki wangu una support mimi, nikimaanisha kwamba mziki wangu una support biashara yangu, lakini kuna wakati pia biashara zangu zina support mziki wangu. Kwa hiyo big sponsored ni mwenyewe Diparato, ndo big sponsor kabisa wa mziki wangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kujiwekezea from the beginning kwa ajili ya kujua kabisa na target nini, naenda wapi, nafanya nini, ili niendelee kupush mziki wangu uende mbele.
Ni magumu gani umeyapitia mpaka leo kufika hapa ulipo? Tunaweza tukasema ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini pia sio hilo tu, tayari pia una tuzo kwenye kabati lako.
Magumu ni changamoto za kimziki. Kama unajua mimi ni mtoto wa kike nafanya industry, lakini nimebase pia Arusha, niko Arusha. Kama unavyojua kwa mziki wetu ili uende mbali, watu wanaamini sana ukienda kuishi mkoa wa Dar es Salaam ndio rahisi kutoka kimziki, kibiashara kufika mbali. Kwa hiyo saa nyingine tunavyofanya tukiwa Arusha, mtu anakuambia kwa nini usihamie Dar es Salaam jamani, ili uje ufanye mziki huku nini, lakini sisi wenyewe tunasema mbona tuko Arusha lakini moto inalia tu, na tunaliza moto sana kuliko hata watu walioko pale Dar es Salaam. Kwa hiyo moja ya changamoto ninazopitia ndo hizo. Mimi najisupport kwenye mziki wangu mwenyewe, so I have to work hard for myself ili niweze kupush career yangu, kupush maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Kwa hiyo changamoto zingine zipo kwenye unapoandaa kazi unataka itoke kwa wakati, lakini unaweza ukapishana isitoke kwa wakati. Hizo ni moja ya changamoto ambazo zinatokea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi tunazifanya na kazi zinapokelewa na mashabiki zetu. Tunawashukuru sana wanaoendelea kutusapoti. Hata kama tunachelewa kuachia kazi, tukiachia wanazipokea hivyo hivyo, lakini moto inalia kwa kweli. I'm so happy for them na mashabiki zangu kwa kweli, respect sana, nawapenda sana.
Call 911 ni moja kati ya wimbo wako mpya kabisa, una 2 weeks tangu utoke.
Tukiongelea audio ina quality ya kutosha, mziki mzuri kabisa, lakini pia video nayo sio haba, tunaona ubunifu wa kutosha, mkwanja mkubwa mwekezo kwenye video. Tukipenda kufahamu production ya ile kazi kuanzia kwenye audio mpaka video, umewekeza gharama kiasi gani, lakini pia idea ilikuwaje mpaka kazi ile kufanyika na imekuja ni kazi ambayo nimeona mtaa ina mwitikio mkubwa sana.
Kwa kweli mkwanja tuliowekeza ni mkubwa kwenye hiyo video, lakini siwezi kuwa na budget kamili kwa sababu video yenyewe unavyoiona ile imeshutiwa miaka 3. Yaani kama unaona zile clip za klabu klabu zile ni 3 years ago, na 2023 ndo tulizishuti. Alafu clip unazoziona nimevaa kofia na rasta, unaweza ukaona kwenye video moja na rasta, ni clip zingine sina rasta. Ni clip tofauti tofauti, yani ni session tofauti tofauti, ni miaka tofauti tofauti. Kwa hiyo tulishuti 2 years ago na tukashoot tena this time tukacombine ili kupata vitu vizuri, lakini pia ni kwa sababu tulikuwa tunataka tuitoe kwa wakati huu na ndio wakati sahihi wa kuachia ngoma na ndio maana tumeiachia. Kwa hiyo mkwanja umetumika, lakini siwezi kuwa na mahesabu kamili mpaka nipige mahesabu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kichupa kimetoka chenyewe yani.
Kitu gani kilipelekea wimbo kuchelewa kutoka kiasi hicho?
Mipango tu, kwa sababu sisi Rato Nation tunaamini kwenye mipango sana na sio kwenye kutoa ngoma sana. Brandi unaitengeneza, brand haitengenezwi kwa siku moja, lakini pia unaweza ukatoa ngoma isiende kwa wakati ule kwa sababu umetoa not at the right time, lakini kuna muda ukifika ni back to back. Kama kwa sasa hivi mimi natoa track back to back, another surprising ya track mpya tena ni next week. Kwa hiyo yani ni noma sana. Sasa hivi tuna stock ya kutosha, ni muda sasa mashabiki zetu kuenjoy good music from Rato Nation, lakini pia wataona movement, wataona growing ya kwenye game na kila kitu, kama watu wanavyoendelea kufuatilia na kuona kila siku shows tunazifanya nje na ndani ya nchi, lakini pia tuna collab za nje na ndani ya nchi. Yani nimejiandaa kwa kweli kwa mwaka huu, this is 2025, watu wataona mengi, yani kama wanavyoona sasa hivi hapa mambo yametaradari.
Upo na DJ Davizo na sio mara ya kwanza, ni wimbo zaidi ya mmoja, tunaweza tukasema zinafika hata nyimbo 5 mmeshirikiana pamoja. Mziki wa danso pia una wasanii wengi wanafanya vizuri. Kwa nini DJ Davizo umekuwa unamshirikisha zaidi pia kwenye nyimbo zako za danso?
Davizo ni mtu ambaye tukifanyaga ngoma na yeye tunapataga connection nzuri, lakini pia ngoma zinakuwa nzuri, na yeye pia akifanya na mimi anakuwa very comfortable na tunatoa kitu kizuri zaidi. Kama unavyoona Call 911 ni bonge moja ya ngoma, Davizo pia ametisha sana, lakini pia biti amegonga Goncha. Goncha ni mnoma sana kwenye dance, yani big shout out kwa Goncha, ni producer ambaye anajua sana kupiga biti za reggae dance, ragamuffin, yani kwenye dance umtoi kwa kweli, na mara nyingi tunakuwa comfortable pia kufanya naye kazi, na ndio maana tumefanya kazi yetu ya Call 911 na iko tayari kwa ajili ya mashabiki kuenjoy.
Kati yako na Davizo, yupi ambaye alimuapproach mwenzake kuwa kuna hii idea tunaweza tukaifanya, mwisho wa siku tumeona kazi imefanyika, kazi ni nzuri, kazi ni kali?
Hiyo ni moja ya kazi ambazo tulikuwa tumezifanya before, kwa sababu mimi na Davizo tuna ngoma zaidi ya 4-5. Kwa hiyo kuna ngoma ambazo tulikuwa tunazifanya ikiwepo Mama Yeyo tumefanya naye, nimefanya naye Mraka wa Mazaga ambayo ilikuwa ni ngoma yangu pia. The idea ilikuwa ya kwangu pia, tukafanya Call 911, na hizi nyimbo zote tunazozifanya sio za leo au jana, ni nyimbo ambazo tumezifanya like 2 years ago. Kwa hiyo ndo tuna muda wake wa kutoka saa hizi. Kwa hiyo kwenye kuapproachiana inakutaga ni mizuka tunakutana nayo, tunafanya ngoma hivyo.
Okay, ningependa pia kufahamu Call 911 kwenye ile playlist ya nyimbo kali za Diparato, huu wimbo tunaupa namba ngapi?
Kwa kweli kwenye zile top 3 zangu Call 911 ipo. Ni bonge moja ya nyimbo. Kwanza namshukuru Mungu nimeanzaga kuiperform kabla sijaitoa, na mashabiki wana enjoy sana. Yani ni bonge ngoma, yani ni bonge moja ya ngoma ambayo ikipigwa mashabiki wana dance sana. Kwa hiyo nimeanzaga kuiperform kabla haijatoka, nikawa naona mashabiki wanavyoenjoy, ni watu wakawa wananiambia ile Call 911 mbona sioni YouTube nini hivyo. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeenda kabla haijatoka. Nimeperform kabla haijatoka, kwa hiyo ni ngoma ambayo It is the best, it is nice for my fans, lakini pia ina vibe ile kujibishana kwa mimi na Davizo kule uchuga kule ndani, yani ugengeng, lakini ina uromantic kidogo, ina uchuga kidogo, ina dancehall kidogo, yani ina mambo mengi ambayo inamsababisha hata mtazamaji akiangalia video ana enjoy, lakini pia msikilizaji akisikiliza ni ngoma ambayo utaitaka uisikilize mara nyingi, na ndio maana ukisikiliza unaona kama inaisha haraka kwa sababu ni nice, very good.
Kwenye video mmejiachia sana, pia romantic za kutosha kama unavyosema. Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu ya theme ya nyimbo. Nyimbo inaelezea mimi najibishana na Davizo. Tulia mamen, nikupe real love. Kwako nimedata, nime cheese kiss style, slow down. Joe, nikupe kitu live. Paka utadata utasema cool down, calm down. Somebody call 911. Yaani ukishasikia tu hizo lyrics jamani, lazima utajiachia kwenye nyimbo. Yaani unajiachia wanga. Yaani unaweza ukaokotwa, yani unahelea kwa sababu ngoma ina vibe ya hivyo. Yani ni kama mtu unaimba wewe na bebi wako, mnajibishana, mnaambiana, na ndio maana namwambia haina kwere ila nsikute kwa kina mina. Nitakufanya kitu mpaka utaimba gila gila. Najua lazima utatoka bila bila, bad girl ranting utasema mina. Afu ananijibu tena don't worry. Ndio maana tunasema no. Unakwambia mara ya kwanza kabisa tunakwambia no fight today is a party day. Alafu no drama today is a happy day. Keep it calm baby, tuko holiday. You know I love you every day. Sasa hapo utataje kujiachia kwa mfano? Tumejiachia baba kwenye ngoma, yani ni sedere bidere.
Okay, gari la Diparato limewaka tangu mwaka jana, natudondoshia ngoma sana. Sasa vipi malengo ya Diparato kwenye mziki anaofanya ni upi? Lakini pia ningependa kufahamu ni wasanii gani ambao wako mbele, pengine wako Bongo, ni dada zako, kaka zako, ungetamani siku moja ufikie ndoto ya pale walipo.
Kwa kweli natamani kufika kule ambapo sijafika, natamani kutimiza ndoto zangu, natamani kuchukua mziki wetu kuupeleka to the world. Natamani mziki wetu usikike sana, especially mimi nafanya mziki wa dancehall, ni mziki ambao watu wengi hawajazoea sana kama walivyozoea labda Bongo Flava. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji hichi na kwa kukubalika huku na kwa kupata tuzo zote zile, ni kwa kuiaminisha kabisa Tanzania yangu kwamba we are going to the world. Na kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mziki unaenda. Na kama sasa hivi ngoma zangu ni mimi ni mmoja wa msanii ambaye nyimbo zangu zinapigwa nchi za nje sana. Yaani mimi nina rekodi za kupigwa Ghana, napigwa Trinidad, napigwa Malaysia, Jamaica, na promoter ambaye yupo Jamaica ndo anasimamia mchongo mzima wa kusambaza ngoma zangu, Royal Root Studio, shout out to you. Kwa hiyo kolabo nyingi zinakuja za nchi za nje, lakini pia nina kolabo ambazo nimeshafanya na wasanii wa Jamaica zaidi ya watatu. Kwa hiyo yani we have a lot, na bado tutaendelea kukuza mziki na tutaenda mbali sana, na mashabiki zetu mtaendelea kuwa proud sana, hamtajutia kwa Rato Nation, nawaambia kabisa.
Diparato, uko na mahusiano?
Ndiyo, ya kuzidi. Yaani hapo mpaka anamwagika.
Mara ya mwisho tuliona Kenyonyo alioa, alifunga ndoa kabisa. Kwa hiyo tunajua jimbo liko wazi.
Mashallah.
Diparato, sasa hivi uko na mahusiano na nani? Kwa sababu najua Kenyonyo tayari ni mume wa mtu.
Yeah, Kenya ni mume wa mtu jamani, na ndoa nilimfungisha mimi jamani, waungwana si mlikuwepo? Mchumba tulimpata, bibi harusi tukampata, sherehe tukaifanya na tulitaradadi, mwali tunaye ndani. Yani hicho ndo moja ya kitu ambacho I'm very grateful for that. My baby Kenyanyo kuwa na baby wake. Yani I'm grateful. Yani nasikia raha, nasikia burudani, yani naweza nikalala usingizi kwa ajili hiyo. Kuhusiana na mimi kwa kweli na mahusiano yangu yako permanent. Hayawezi kuvurugika wala kuharibika na kitu chochote, na namshukuru Bwana wa mabwana kuendelea kuwa na mimi katika haya maisha yangu, maana sijawahi kupungukiwa na chochote, na nampenda sana sana. Oh my God, oh Jesus Christ, I love you so much from the bottom of my heart. No one like him. Yani
Kweli Diparato ni binti mrembo mzuri, na pia East Africa kuna wasanii wanaume, wasanii wa kiume ambao wanafanya aina mbalimbali za mziki. Kuna hip hop, kuna reggae, kuna dance, kuna bongo flavor. Hivi around East Africa au Tanzania au pengine Arusha pia, ni aina gani ya mwanaume ambaye pia anaweza akamvutia Diparato kuingia naye kwenye mahusiano kutokana na mziki wake anaofanya?
Yaani mwanaume msanii, mwanamuziki.
Utaki?
Yesu wangu. Mwanamuziki msanii mwenzangu msanii. Mwenyezi Mungu nisaidie. Labda kama Mwenyezi Mungu amenipangia, lakini mimi binafsi yangu sioni. Labda kama kuna ambaye Mwenyezi Mungu amempanga mahali, nisije nikapishana na mawazo ya sagodi. Lakini mimi binafsi yangu kwa kweli sijawahi, sioni. Kwanza sasa kudate na msanii.
Kwani Diparato yeye anataka mwanaume labda anayefanya kazi kitengo gani, au basi awe katika tathnia ipi, ni movie au mfanyakazi wa kiserikali, upande gani?
Mimi hapa kama mraisi hivi. Kama ni president fulani hivi lilokaa mahali. Kama yule Traore yule. Woo, jamani. Ibrahim Traore yule.
Unampenda sana?
Ah, sana.
Lakini sasa huwezi ukaingia kwenye mahusiano na mheshimiwa alafu mwisho wa siku tunakuona unaenda kushuti na kina Davizo kule. Itakuwa ni changamoto.
Kwa nini sasa hiyo changamoto? Yes, yuko kazini na mimi niko kazini, au jui. Mziki ni kazi kama kazi zingine. Na ndio zinazotukeep watu wengine tu survive. Mziki ni kazi, tena kazi kubwa sana. Alafu mziki una wadhifa. Mimi kazi yangu ya mziki imenikatisha na watu wengi wakubwa, wenye mamlaka, wenye nguvu, wenye uwezo, wenye akili timamu. Kazi yangu hii ya mziki imeniheshimisha, imenipeleka, imenivukisha from one place to another. It depend tu wewe mwenyewe unajiekaje, unajithamini, unajipenda, unajiheshimu. Maana pia watu wazima wenye wadhifa hawawezi kukaa na mtu ambaye ni pimbi kidogo kichwani, wanaweza wakaogopa pia. Yeah, kwa hiyo kama unavyoona sisi Rato Nation ni street knowledge and discipline. We have a big discipline with ourselves. Ukichanganya na street knowledge tumemaliza yani.
Wanasema msanii akiolewa na msanii mwenzake angalau masikilizano, kazi zinaendana, wataelewana. Kwa upande wa Diparato unalizungumziaje?
Kwa kweli kwenye mambo ya kuoana na kuolewa na kusijui kukaa na mtu, ile mambo ya forever and for always, hiyo anaweza kupangia mtu ni Mwenyezi Mungu tu. Hata sisi saa nyingine unajua unaweza ukampenda mtu wako, kumbe mtu wako wenyewe ana mtu wake, au unaweza ukashangaa mimi hapa nimekaa kukaa na mtu wa mtu, kumbe sio mtu wangu. Mtu wangu yuko mahali anasulubishwa, haelewi hata bebi wake niko hapa, maskini anateseka. Sasa ukakuta hata bebi wangu yuko mahali anateseka huko, analipishwa makodi, ananunua mabando, anafanyeje, kumbe maskini ameandikiwa mimi. Kwa hiyo ni mavitu ambayo hatuelewagi. Yani ungekuwa tuna mauhakika kwamba mtu wangu ndio huyu hapa, aisee, saa nyingi sana watu wangekuwa wamejizatiti, lakini kwa sababu unakuwa hauna mauhakika kihivyo, ndio hivyo unakaa kisniper tu saa yoyote, unajua moto inaweza ikalia au ikawaje, lakini kiukweli Mwenyezi Mungu ndo anampaga mtu mtu wake. Kwa hiyo tunasubiria watu wetu.
Ulishawahi kuumizwa kwenye mahusiano?
Kuumizwa? Mimi nahisi chali yangu roho yangu kama vile ina plastiki fulani hivi kwa fast.
Haujawahi?
Hapana.
Ulishawahi kumuumiza mtu?
Sana.
Ilikuwaje? Unaweza kutusimulia kidogo?
Ni yeye tu mwenyewe alivyokuwa ameniweka kwenye akili yake na kwenye moyo wake, ikawa ni tofauti na alivyoniweka kwenye maisha yake. Tukawa tumepishana, kila mtu akala kona yake, akawa ameumia moyo wake.
Kwani mtu ili aweze kudate na Diparato inatakiwa azingatie vitu gani?
Asali sana Mwenyezi Mungu amuonyeshe kama ni kweli ni Diparato kabla akijalia hicho wiu, wiu, kama unavyosikia. Bidi asali sana Mwenyezi Mungu amuonyeshe kweli ni wa Diparato, kwa sababu sasa sisi hatuna muda wa kupoteza, tuna majukumu mengi sana, tuna nation kubwa sana, tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza, ile muda wa kukimbizana kupotezeana muda ndio kitu hatuna. Kwa hiyo lazima ukija uje kameligado.
Na sisi wengine tuna macho ya rohoni, ukiwa hujakaa kamiligado tunakuona mapema. Babake.
Diperato, umekuwa ni binti ambaye uko kwenye mziki, lakini pia umekuwa na muonekano fulani kama unahudhuria sana ibada, lakini pia tumeona ukaribu wako na Irene Uwoya na yule pia ni mlokole. Vipi kwa upande wa Diperato? We pia ni mlokole au imekaaje?
Mimi nimeokolewa kitambo sana babangu. Yaani ningekuwa sijawahi kuokolewa ungekuta saizi nishada njaga, maana mambishembishe niliyopita nayo kwenye hii maisha yangu maharakati. Ungekuta aisee pogo, aisee Sagodi ndo kila kitu. Yaani ndo sterling, ndo master. Hamna master zaidi yake. Kwa hiyo sisi ni wale watoto wa Sagodi, afu sisi ndo wale tuliochaguliwa na Sagodi. Kwa hiyo sisi tuko na Godi masaa yote. Sisi ni wale ambao mbinguni tunaongoza kipindi cha sifa. Yaani wala sio kitu ya kusurpriseisha. Yaani ni maukweli yani maukweli yaliyonyooka. Sisi ni wale hatuwezi kusurvive bila God. Sisi ni wale hatuna imani nyingine zaidi ya kumwamini Mungu. Na sisi ni wale ambao tunamtegemea Mungu, afu ndio sisi tuliochaguliwa na Yesu God. Kwa hiyo lazima moto ilie kivyovyote vile. Yaani hapa shetani yenyewe akija na danja anashtuka. Yaani hata mtu akikutupia li virus lenyewe linakutana na kitu cha orkowinyo, pepo lenyewe linazima. Unacheza nini wewe?
Ni kitu gani nikifanya mbele ya Diperato lazima nizingue?
Kitu ambacho kifanya mbele yangu naweza nikakuzingua. Ukini disrespect in any way. Ni turu juu ya ngeu. Yaani hapo kuna virus inapanda yenyewe. Hiyo mimi siwezi kuicontrol, hiyo mimi mwenyewe naiachia ifanye kazi yake. Ukini disrespect, lakini ukijidisrespect wewe na mambo yako na maisha yako is none of my business. But when you cross my line, you come to disrespect me and I respect myself, my nigga. Hilo sitamwachia Mungu.
Hivi Dipa, kutoka kwenye halmashauri ya kichwa chako, pengine labda unawazaga siku ikifika unaolewa, au ungependa labda kama ni mahari ulipiwe kiasi gani labda ambayo Diperato ana deserve?
Kama mahari ya huyo jamaa nitakuwa sijaila ikaisha, iko bado ya kutosha, ataongea tu na mshua wangu, atamwambia mahari ya kulipiwa kulingana na wakati ule itakuwaje. Lakini ikifika siku ya harusi yangu, itakuwa kweli ni harusi yangu, maana mimi nitaolewa mara moja tu. Yaani itakuwa ni harusi yangu na mtajua kabisa kuna harusi yangu. Yeah. Jamani, harusi tena. Mambo ya wedding wedding, nivae lile gauni langu jeupe nitokee kama malaika. Mungu wangu, sijui nitakuwa hai, sijui nitakuwa lost, sijui nitakuwa wapi mimi. Naomba Mungu kwenye harusi yangu na mimi niwepo. Jamani.
Kutoka Tanzania, tajia wasanii watatu ambao ni favorite kwa Diperato, anawakubali zaidi.
Mungu wangu, hapo sasa ndo mimi network yangu inakataaga. Nikishaambiwa nitaje tu watu tena kwa idadi, hapo network inaenda hera. Kweli sikumbuki, ngoja nianze kukumbuka. Mara ya mwisho nimesikiliza Call 911, yani hata nilivyotoka, yani hapa yani baada ya kufika hapa kukaa ndo nilikuwa naisikiliza hiyo Diperato Call 911. Yeah.
Okay, Diperato, mimi nashukuru kwa time yako pia, tumepata muda wa kupiga story. Sasa ni muda wako pia kwa wale ambao hawajasanuka pia, Diperato ameachia dude jipya kabisa 911 call 911. Ni muda wako pia kuwasanua, inabidi waende kwenye platform zipi waende kusikiliza ngoma, lakini pia wanakupatapataje pia kwenye social network?
Jamani, watu wangu wa A-Town, ACR Chuga, watu wangu wa Tanzania, it's your girl Diperato from Rato Nation, all the way from A-Town, ACR Chuga, Chuga Maikan Queen, they call me King of Queens. Jamani, nimeachia my brand new track Call 911, iko YouTube tayari, iko platform zote. Jamani, naomba kama hujaiona, please and please and please, naenda kwenye YouTube page yangu @Diperato, DIPPER_RATO. Jamani, make sure una like, una comment. Jamani, nitumie comment yako niambie ulisikia ili tangazo wapi?
Ulisikia kwa Kiswahili TV ama ulisikia ngoma wapi? Niambie kwenye comment yako na mimi nitajibu kwenye comment zote za YouTube. Mimi najibu comment zangu za YouTube kwa sababu napenda kuwa close na mashabiki zangu. Kwa hiyo please make sure una like, una comment, una subscribe, lakini pia unaweza ukashare na mpenzi wako, unaweza ukashare na ndugu yako, unaweza ukashare na watu wote, group na kila kitu. Lakini pia unaweza ukajirekodi wakati unaiimba hiyo. Kama una mubebe wako pembeni mnaweza mkarekodi wote, lakini kama ni kigang gang pia unajirekodi pati ya Diparato mwenyewe ukiwa wa kike. Ukiwa wa kiume unarekodi zote yani. Alafu unanitumia. Ukinitumia mimi nakuposti kwenye Rato Nation TikTok yangu, lakini pia naweza nakuposti kwenye Instagram yangu. Guys, make sure unanifollow pia kwenye TikTok yangu @RatoNation. Yaani ukitaka yale mambo ya zingua udanje, turuju ya ngeu, moto imelia, sijui hamna moja kwenye mbili, yani ile saa ambayo ni ile ile, yani unanicheck kwenye Rato Nation. Rato Nation utaenjoy sana everything in there. Ukitaka mambo yangu ya seriousness na mambo yangu ya muziki and my lifestyle na kila kitu, nicheki kwenye Instagram page yangu @Diparato, lakini kwenye Facebook fan page Diparato. Alafu pia kwenye kuja sasa kula mema ya nchi kwa niaba ya wananchi, njoo Jango Virgin, kuna page yetu ya Jango Virgin hapo, unaweza ukaiangalia. Tuna msosi mzuri, tuna pizza, tuna baga, tuna vinywaji, tuna chakula, lakini tuna open mic ya kila Jumapili ambapo msanii yoyote mwenye karia yake, msanii yoyote ambaye yuko Arusha unataka kuja kupasha ile, unajua ile sehemu pa kupasha pasha ile, tunakutana kila Jumapili Jango Virgin kwa ajili ya open mic, itakuwa pale sponsored by Rato Nation pamoja na Metisha Movement. So guys, make sure unaibuka pande za Jumapili, tukutane. Utanikuta mimi mwenyewe kitengoni, tuta have fun, tuta enjoy. Wapi? Jango Virgin, uzunguni kabisa, yani kama hapa tulipo tuko maeneo ya Jango Virgin, uzunguni kabisa, hamna kelele, hamna vibaka, hamna shida, yani ni it's a place to be. So make sure mnakuja, tuna enjoy, tuna have fun. Nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana. Tuko na Kiswahili TV, TV yetu ya nyumbani kama mnavyojua, we keep our things perfecto and we support our own. Hala.